Wiki hii ndio shift yangu hii ya mchana, lakini mara nyingi huwa nakuwa night.
Kiukweli kabisa nimefarijika na hilo, yaani kiukweli sahihi kabisa, naamini binti yangu yuko katika mikono salama, kwa sababu mimi na wewe tunafahamiana muda mrefu sana. Kwa hiyo sina mashaka yoyote na huduma ambayo ataipata sasa hivi. Atapewa kipaumbele zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nikifikiria mwanzo.
Hakika kabisa nikuthibitishie katika hilo, ingawa pia nikuondoe shaka kwamba hata kama mimi sitokuwepo atapata huduma stahiki, kwa sababu sisi madaktari huo ni wajibu wetu kupambania afya za wagonjwa wetu, hasa katika hii hospitali yetu. Lakini Mr. Kijo, nikijaribu kupitia hii ripoti ya sampo zenu zilizochukuliwa, kuna kitu cha ajabu nakiona hapa, nashindwa kukielewa.
Daktari, kitu gani? Mbona unanitia pressure sasa?
Let me ask you something, Kijo. Huyu Chris ni nani?
Chris ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Ni mtu ambaye tunajuana miaka mingi mno, kwa sababu hata michezo yetu tukiwa wadogo tumecheza pamoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata nikiwa na tatizo langu kubwa tunaweza kumkimbilia ni Chris. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote, yani ninavyomtazama ni ndugu yangu namuona.
Hivyo tu.
Yeah.
Sawa. Majibu yanaonyesha kwamba damu ya Chris imeendana kabisa na damu ya mtoto. Kesi kama hizi tumezizoea kutokea kwa wazazi. Sasa kwa maelezo yako kwamba Chris ni rafiki yako tu, hamna mahusiano yoyote ya kinasaba, hii inakuwa ni kitu cha kushangaza. Yaani ninaposema imefanana kabisa, namaanisha kwa 100%.